Sikukuu ya wapendanao Valentine's Day inakaribia. Kama unavyofahamu, tuko mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi kama wanavyosema wenyewe, na siku hiyo wanaume wengi huwa wana spend pesa nyingi, yani huwa wanatumia pesa nyingi kwa wapenzi wao ama kwa watu ambao ni wanaowapenda. Umeshansoma sababu waga zinakuwa nyingi sana za hapa na pale zinazomfanya mtu kutumia mkwanja mrefu siku hiyo ya wapendanao. Sasa kama wewe unataka kutumia pesa kidogo ama usitumie pesa kabisa siku hiyo ya wapendanao na hujui ufanye nini, basi upo sehemu sahihi. Niko tayari kukupa njia ambazo unatakiwa uzitumie ama vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili usitumie mkwanja mrefu siku ya wapendanao. Siku ya wapendanao ni siku ambayo msichana wako ama mwanaume wako ama mtu ambaye unampenda akikuomba kitu, wewe kama mwanaume ni lazima utaingia mfukoni na kukinunua hicho kitu, kwa sababu ni siku ambayo hutaki kumkasirisha mtu ambaye unampenda. Sasa niko tayari nikupe njia ambazo zitakusanua ni jinsi gani ya kukimbia hayo majukumu ya Valentine's Day. Bwana, inabidi ujiandae kwa sababu ni njia fulani hivi ambazo zinachanganya changanya kidogo. Njia ya kwanza, inabidi uanze kulalamika kwamba hauna hela. Anza kulalamika kwamba huna hela. Yaani wewe anza tu kusema, da jamani, huu mwezi wa pili umeingia vibaya kweli, yaani siku ya wapendanao itakuwaje? Unapokuwa na mtu unayempenda, inabidi uanze kulalamika huna pesa, siku ya wapendanao inakaribia, nitafanya nini? Si unajua, unakuwa kama unamchola fulani hivi afu unamwangalia. Kwa hiyo anaweza akakupa ideas, bwana kama huna kitu basi tunaweza tukairahisisha hii siku na mkwanja wako ukawa umepoa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anza kulalamika huna hela. Sasa kama ulalamiki una hela, jiandae utapigika. Yeah, lakini kama unataka kukimbia majukumu fulani vya Valentine's Day ambao unaona kama haina maana, wewe anza kulalamika una hela. Njia ya pili, jifanye kama unaumwa. Yaani ukijifanya unaumwa siku ya wapendanao, hakuna mtu ambaye atakusumbua. Oh, sijui nitumie hela tukanunue nini ama sijui nitumie maua. Hapana, wewe jifanye ni mgonjwa kwelikweli, umejifunika zako, umepiga panado za uongo, hawakusumbui. So jifanye kama unaumwa ili hiyo siku ya Valentine's Day ikupite kama haijakupita hivi. Njia nyingine, jifanye kama kuwa una hasira hasira. Yaani hiyo siku amka, jifanye kama ujisikii hivi, uko mood, yani mtu akikukera unanuna, mara si mtu yaani unajifanya kama ueleweki, yani mood yako hiyo siku inakuwa iko mbaya. Kwa hiyo ile siku ya Valentine's Day inavyofika tu pale bap, wewe mood yako inabidi iwe mbaya. Kwa hiyo tarehe 14 kila mtu mood yake inabidi iwe mbaya kama hutaki kutumia pesa nyingi. Njia nyingine, acha kuuliza maswali. Unajua unaweza ukamkuta mpenzi wako ametulia tu kimya, hujui tatizo lake ni nini, ukamuuliza swali, vipi, unaendeleaje, una tatizo lolote? Pale ndo anakuambia labda nahitaji kitu fulani siku ya wapendanao, unajua. Kwa hiyo hizi ni siku ambazo hutakiwi kuuliza maswali kwa mtu yoyote. Swali pekee ambalo unatakiwa uulize wewe ni salama, mambo vipi, uko poa, ni aje? Inatosha hiyo. Sio vipi mwanangu, mbona umenywea? Ai, kilungu. Kwa hiyo jiandae, au sio? Siku ya tarehe 14 haina kuuliza maswali, ni muda wa kukaa kimya. Hiyo ndio njia ambayo unatakiwa uitumie kama hutaki kutumia pesa siku ya wapendanao. Njia nyingine ambayo unatakiwa uitumie ni unatakiwa upotee kwenye mitandao ya kijamii. Yaani usitumie mitandao ya kijamii kwenye siku hizi ambazo zinakaribia siku ya wapendanao, kwa sababu utakapotumia mitandao ya kijamii unajiweka karibu na mawasiliano na watu, na kama unavyofahamu ukijiweka karibu na mawasiliano na watu, basi unajiweka karibu na kutatua issue za watu kwenye siku hiyo. Inaweza kawa ni watu ambao unawapenda, inaweza kawa ni mtu unayempenda. Sasa kwa vile wewe unataka usitumie pesa hiyo siku, inabidi ujiweke mbali kidogo na mitandao ya kijamii. Nikimaanisha hivyo, hata kwa WhatsApp ukiwa na chat na watu, hakikisha haujibu haraka sana. Yaani hakikisha haupatikani kirahisi rahisi kwenye hizi siku ambazo zinakaribia siku za wapendanao, kwa vile wewe hutaki kutumia pesa hiyo siku. Kwa hiyo hizo ni njia kadhaa ambazo unatakiwa uzitumie kama hutaki kutumia mkwanja siku ya wapendanao. Kama uko single hauna haja kutumia, wewe unakaa tu kimya. Lakini kama una mtu na kwa wale watu ambao wana watu pia, jiandae ni kisaikolojia. Unaweza ukachukua hizi njia ukazitumia, zitakusaidia, au sio? Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare PMTV ili uweze kuwa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.